Yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Finest. Karibu pia usisahau kusubscribe, like na kucomment. Na kukaribisha tena, usisahau kusubscribe. Sasa update ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusu sakata lililotokea hivi karibuni na lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, share Instagram. Sasa ili sakata wala linamhusu Diamond na msanii mmoja bwana kutoka kwenye lebo fulani ambaye anafahamika kwa jina la Q Chief au Q Chillah. Bwana nguli huyu wa mziki bwana ametoa mashtaka mafupi ambayo yanamlenga Diamond na uongozi mzima wa WCB. Kama tunavyofahamu, juzi juzi tu hapa kulikuwa na tamasha siku ya tarehe 30 pale uwanja wa Uhuru. Tamasha lilifahamika kwa jina la Wasafi Tumewasha na Tigo. Sasa Diamond alitoa post ambayo inaonesha wasanii wote ambao watakuwepo na watashiriki kwenye hilo tukio ambalo limeenda kutokea, kwamba wasanii wengi ambao walikuwa kwenye hiyo posti ambao aliposti Diamond hawakuwepo kwenye eneo la tukio. Mfano Q Chillah hakuwepo kwenye eneo la tukio, Inspector Aaron hakuwepo kwenye eneo la tukio, Rapture, wasanii wengi kama Nyushi Ed Sadati na wasanii wengi kibao hawakuwepo kwenye eneo la tukio. Sasa Q Chillah kwake imempelekea ugumu au imemia ugumu kutokana na yeye alimind kwa nini aliwekwa kwenye hiyo posti na akugewa taarifa ya kuingia kwenye hiyo tukio. Ameenda kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba anawapa siku moja tu, yani siku kabla ya leo, kwamba wakina uongozi mzima wa WCB uweze kumlipa fidia na watoe sababu kwa nini waliweka picha yake na ulimposti kwamba atakuwepo kwenye eneo la tukio na hawakumpa taarifa aweze kufika kwenye eneo la tukio. Sasa yeye amemind hilo tukio kwamba kwa nini imekuwa hivyo na kwa nini zimekuwa kuna misunderstanding katika baina yake yeye na uongozi mzima wa WCB. Sasa ametoa malalamiko makali sana na amewataka vikali kwamba uongozi mzima wa WCB waweze kumlipa fidia, isipokuwa ametoa maoni bwana, amesema kwamba kwa nini mnamweka mtu kwenye posti yenu wakati amtaki ashiriki? Lengo lenu lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni kuwaibia wasanii mashabiki wao au ni nini? Sasa mimi mashabiki wangu wanasema kwamba sijatokea eneo la tukio, hivyo wamefadhaika sana kwa kuto kuwepo kwa Q Chillah on the stage. Sasa tukio ambalo linaenda kutokea sasa hivi kwamba Q Chillah ameweka bayana kwamba anamsalie mtume kwenye hili jambo, kwamba yupo tayari kufanya lolote ili haki yake ilipwe. Amesema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sasa amewatumia salamu uongozi mzima wa WCB kwamba yupo tayari kwa lolote ili mradi tu apate haki yake, na kwa nini mmeweka posti yake ambayo yeye ashiriki. Sasa baadhi ya maoni ambayo ya wafuatiliaji wa mziki wametoa comment mbalimbali kwenye akaunti ya Instagram ya Q Chillah kwamba kwa mfano huyu mmoja anasema kwamba kwa hiyo unataka wakulipe. Wengine bwana, huyu hapa anaitwa Classic Baby amesema kwamba fansi gani uliokuwa nao wewe Q Chillah. Mwingine bwana, huyu hapa bwana Ima the Don anasema kwamba wewe hauna mafansi wowote ambayo wanafanya isiende vizuri. Sasa dondosha maoni yako kama mpenzi mtazamaji wa channel hii, pia usisahau kulike, comment na kusubscribe ili kupata kila update ambayo inatufikia kwenye hii channel. Asante, I'm out.